Ikaru, maono yangu Ikaru, chuki za wanadamu Ikaru, masikini roho yangu Ikaru, na kufa najiona.
Wada.
Kendrick, kulikoni? Mbona hasira hivyo? Nani kakuudhi? Tuachane na hayo. Kwa sasa baba kasafiri. Baadaye nitakuwa na muda. Kama hutojali naomba tuonane. Kendrick, mbona unalia? Umekumbwa na nini?
Wada, naomba unisikilize tena kwa makini. Mimi Kendrick bin Nyota, kuanzia sasa hivi sihitaji mahusiano yetu yaendelee tena, kwa sababu wewe ndo chanzo kikubwa mpaka rafiki yangu amefariki. Familia yangu imenitenga kwa sababu yako. Sioni kama kuna haja ya kuendelea na mahusiano yasiyokuwa na faida. Kuanzia muda huu sitakutafuta tena, hautaniona tena na kushobokea. Endelea na maisha yako.
Kendrick, simama. Una uhakika na unachokisema? Ni kweli haunipendi? Au unataka kudhulumu moyo wako kwa hila za binadamu?
Moyo wangu nalia, lakini bado nakupenda. Njia zimezibwa, lakini sitakata tamaa. Wanasema mapenzi yetu hayana thamani, lakini moyo hawezi kuficha ukweli huu. Pamoja milele, hakuna kutengana.
Mapenzi yetu hayatatetereka. Watajaribu kutuvunja mioyo, lakini hatutakata tamaa.
Kwa sauti ya upole na maumivu, lakini imara, nalia kila usiku, natamani kuwa nawe, lakini wanazuia, wanataka tutengane. Hawajui mapenzi ni sauti ya mioyo, na yangu inaita jina lako. Pamoja milele, hakuna kutengana. Mapenzi yetu hayatatetereka. Watajaribu kutuvunja mioyo, lakini hatutakata tamaa.
Wewe ndo chanzo kikubwa mpaka rafiki yangu amefariki. Familia yangu imenitenga kwa sababu yako. Sioni kama kuna haja ya kuendelea na mahusiano yasiyokuwa na faida. Kuanzia muda huu sitakutafuta tena, hautaniona tena na kushobokea.
Una uhakika na unachokisema? Ni kweli haunipendi au unataka kudhulumu moyo wako kwa hila za binadamu?
Dada, unatoka?
Nilikuwa nataka nifate maji kisimani.
Samahani, nilikuwa na maongezi kidogo na wewe.
Hamna shida, naomba uzungumze.
Dada, kiukweli mimi najua wewe ni kijana mwenzangu. Kuna wakati fulani ambao mimi naupitia mdogo wako, na nadhani hata wewe kuna kipindi ushagae kupitia hii hali. Kiukweli nilikuwa nimeenda kwa nia ya kumwambia Walida tuachane kabisa, lakini nimeshindwa, na nachokishangaa ndo unazidi kabisa kumpenda. Sasa nashindwa nifanye nini dadangu?
Hivi mdogo wangu unashindwa vipi kumwacha ili uishi maisha ya amani? Maana huyu binti kishaonekana kama nuksi kwenye maisha yetu. Na kushangaa unavyomganda kama kupe. Sijui huoni wanawake wengine.
Alafu dada, mimi nikafikiri utanielewa kama kijana mwenzako, kumbe hakuna kila kitu, na wewe bado una fikra kama hao wazee ambao wanashinda wanapiga kelele na kuhangaisha mapenzi yangu. Hivi unafahamu maana ya kupenda au unazungumza tu kuburudisha kinywa chako? Unatambua thamani ya kupenda mtu? Na laiti ningejua kwamba utanijibu ujinga kama huo, nisingesubutu hata kuomba msaada wa mawazo yako.
Walida, Walida, Walida kwani ni nani? Mchawi mkubwa. Nikajua unanieleza vitu vya maana, kumbe unanieleza vitu vya hovyo. Endelea kukaa na huyo mjinga mwenzio.
Mbona kikao cha ghafla? Kulikoni? Kuna shida?
Shida ipo tena kubwa sana. Kuna mtu ananifuatilia katika kazi yangu.
Ni mtu gani huyo mkuu?
Ni yule kijana niliyekupa kazi umfuatilie.
Poa za siku.
Mwanzo nilijua umekosea, kumbe ni makusudi. Ina maana mimi na wewe tunafahamiana? Mkuu kanipa hii kazi ni ngumu kweli, maana huyu mtu ni kama vile chizi hivi.
Mzee Mihayo, nimerudi baada ya kusikia kuwa kuna hazina ya nguvu zilizoachwa na mkuu wetu Mfalme Gamba. Sasa nami nazihitaji niwe mfalme wa dunia hii. Hivyo basi, kwa sasa nawazidi nguvu nyie wote. Mkihitaji kuwa salama, mkubali kuungana kuwa chini yangu.
Haina haja ya mazingaombwe. Hebu jitokeze. Una shida gani?
Naweza kukusaidia kumpata Eliza binti Gamba.
Sihitaji msaada wako.
Aliyemteka Eliza ni kijana kutoka ukoo fulani wa kichawi kutoka katika hiki kijiji. Na lengo la kumteka ni kumsulubu ili aweze kusema iliko hazina ya nguvu aliyoachiwa na marehemu baba yake Mfalme Mzee Gamba. Na lengo la kijana huyu ni kutaka kuitawala dunia.
Hujanishawishi kwa hilo, yote nayafahamu. Kwa hiyo sihitaji kuungana na wewe.
Naweza kukupeleka Eliza alipo, maana mi peke yangu siwezi kumwokoa, nahitaji tuungane.
Samahani, sikuamini, kwa hiyo siwezi kuungana na wewe.
Nisamehe, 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 nisamehe.
Wewe natarajia mpaka sasa utakuwa umepata jibu sahihi la kunipatia.
Sina majibu ya kukupa, bali fanya ufanyalo. Mi sijui kitu unachokitafuta kilipo.
Sikia nikwambia wewe kidege upepo. Nakupa siku hii moja tu ya kujifikiria, ambayo ni masaa 24 ya kukubembeleza. La sivyo Nitakuangamiza kwa mikono yangu miwili. Sasa basi, naondoka. Nikirudi hapa nataka jibu langu.
Mke wangu Zari, kuna siri gani unayonificha mimi?
Kwani kuna nini mume wangu?
Niliwaona wakati nikiwa ninatafuta mateka wangu, mkiwa mmesimama kabisa, tena bila aibu. Mke wangu umeniuzi sana. Mapolini? Je, mkipatwa na matatizo ndani ya pori humo,
Mume wangu, nakuomba unisamehe sana. Tena naahidi nitakueleza kila kitu.
Ufafanuzi. Huyu ni Leila, ila huyu ni Elizabeth. Watu wawili tofauti. Hapo hapo, huyu ni Kendrick, huyu ni Nyandu au Kendwe. Watu wawili tofauti. Huyu ni Warda, huyu ni Zari. Watu wawili tofauti. Huyu ni Mzee Nyota babake Kendrick, ila huyu ni Mzee Mihayo ambaye ni mume wake Zari. Watu wawili tofauti. Jamani, hicho kitu ndicho bado kinawachanganya watu. Baadhi ya mashabiki wetu wamekielewa, ila baadhi bado hawajaelewa. Sasa hapa tunawafafanulia ili twende sawa. Kama mnakumbuka, katika episodi ya 19 nilikufa. Baada ya kufa nilifufuliwa, nikapewa nguvu na mamlaka ya kuja katika ulimwengu giza. Huu ulimwengu ni ulimwengu ambao hauonekani kwa macho ya kawaida. Pia binadamu wanaoishi huku wanafanana na upande wa pili huku, japo wako na maisha mengine na huko na maisha mengine. Ndio maana niwafafanulia hapo. Sasa basi, kuna nguvu kubwa sana inayotafutwa na kila mchawi aliyoko katika ulimwengu giza, na nguvu hiyo atakayeipata anakwenda kuwatawala wachawi wote. Hivyo basi, mimi nimepewa nguvu na mamlaka kuja kupambana na wachawi wa ulimwengu giza ili nikipate kile kitu nikinusuru katika mikono ya wachawi watu wabaya. Je, unafikiri nitafanikiwa kukipata? Kuna misukosuko ya kutosha huku. Endelea kufuatilia, kuna visa vingi sana huku. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Naipa Films, tunawapenda sana.
Ikaru. Aha, macho yanaona mengi, mengine siri yangu, dunia tambara bovu na ndani yake kumejazwa uovu. Macho yameona moyo wa mtu kichaka, ni mengi wameyaficha, yangu maono yananionyesha dunia si mbaya, walimwengu wabaya. Na kwa nini tuchukiane? Makosa ya wengine wainapewa mimi. Chuki ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona Ikaru.